Sanga kweli kweli. Haya, tuanzie kipindi kwenye makala mashindano ya Safaricom Chapa Dimba. Baadhi ya wachezaji ambao wamechipukia humu ndani na kufanya vizuri zaidi ni Brian Lumbasi. Brian Lumbasi alitajwa kama mchezaji bora wa kiume katika mashindano ya makala ya 2024 na sasa hivi ameangazia hasa hima zake kwa ajili ya kufanya vema kiasi cha kusakatia timu ya taifa Harambee Stars, na pia ana maazimio ya kucheza nje ya nchi, na azimio lake kubwa ni kuona kwamba anasukuma hasa dimba lake katika ligi kuu ya soka Uingereza. Tumsikize Brian Lumbasi.
Hapa nyumbani naishi na mamangu, babangu, sistangu watatu, brothers wangu watatu. Na hapa mtaa nachezanga tu futa na marafiki wangu. Journey yangu ya futa nilianza class 5. Na hapo class 5 nikajoin The Menace. Sasa hapo ndo penye Coach Dismas Wanjao alinipata. Juu aliona boli yangu nacheza fit. Kujoin The Menace akanibuyia buti, kaanza kutrain na buti ndo nizoee. Niendelea kuperform tu skills zangu hadi class 7. Sasa ndo tukaenda tona Bulimbo. Ilikuwa tona yangu ya kwanza. Tulikuwa nacheza na uga fulani, tulikuwa wa mwisho. Sasa after hapo nikaanza kutrain hard. After kuingia form 1 nianza kucheza matona. Tukaenda matona mingi. But tona yenye nimeona ni mzuri ni ya Safaricom Chapa Dimba. Juu ina support mavijana young ka sisi, madem, maboy. During the intercounties nilikuwa the most valuable player, nikapewa 10,000. Pia nikapewa scholarship ya TVET. TVET scholarship itanisaidia kuendeleza masomo yangu.
Maintain discipline. Kijana weka bidii kwa mpira. Zai naona ako vizuri.
Ningeomba Safaricom iendelee kusupport vijana youth kaa sisi. Juu ikiendelea kusupport vijana, vijana wengi watacheza professional football. Dream yangu kubwa ni kuchezea timu za English Premier League ka Man U hivi na kuendelea tu hata na vitabu zangu.
Inapendeza zaidi baadhi.